Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa alipotea anapokuja kutoa taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Jina langu ninaitwa Mwalimu Salimu Omari Majani, ninayeishi Kimara Temboni, shule ya msingi Saranga. Nimepotelewa na kaka yangu ambaye jina lake anaitwa Msafiri Omari Majani mwenye umri wa miaka 51. Amepotea tarehe 29 mwezi wa 9 2019 siku ya Jumamosi. Alitoka asubuhi kuelekea maeneo ya senta ya Saranga. Baada hapo hakuweza kurudi. Kwa yeyote atakayemuona awasiliane na mimi kwa namba hii ifuatayo: 0767 57 37 32 au 0685 90 84 33 au aripoti kituo chochote cha polisi.
Naitwa Pamela Waziri Mbena, naishi Yombo Kilakala. Nimepotelewa na mtoto wangu wa kiume anaitwa Joshua Denisi Waziri mwenye umri wa miaka 15. Ana tatizo la kiafya ya akili. Amepotea tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2019. Amepotea wakati namtuma dukani, baadaye hakurudi. Atakayemuona apate kuwasiliana kwa namba 0712 12 97 99 au 0784 97 77 86 au atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu naye.
Mi naitwa Ansbert Laurent Maikilo, nimetokea Buza, Cape Town. Nimepotelewa na mtoto wangu anaitwa Rosemary Ansbert, ana umri wa miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Kurasini. Amepotea tangia tarehe 1 mwezi wa 10 2019. Alitoka nyumbani akaaga kwamba anaenda shule. Atakayemuona tuwasiliane kwa namba za simu zinazoanza 0756 070 618 au atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima.